Mambo jana tumejadili kama kamati ya siasa, tumemwelekeza DC wetu Comrade Sofia Kizigo, naomba usimame usalimie, baadaye unajua utaongea.
CCM oye! Viva Samia, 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 viva! Viva Mpwapwa, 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 viva!
Sikia mambo hayo, hiyo ndio comrade. Mwenyekiti, baada ya kusema hayo kama utangulizi, mimi kwanza niseme kwa zile kata 14 tulizotembea, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepewa ushirikiano mkubwa sana. Niwapongeze kata zote 14 tulizotembea kwa viongozi wa chama na serikali. Chama chetu chama kinachosimamia serikali, viongozi wa chama wote, diwani wa CCM na mtendaji wake wa serikali, lazima kila baada ya miezi 6 inawasilishwa taarifa ya utekelezaji wa ilani katika ngazi ya kata. Mwenyekiti, hapa tulikuja tukaona moja mitatu. Kwa hiyo hapa mwenyekiti anaweza kuzingua, hii ndio ukweli. Nyinyi ndio mnaweza kumpa information nani? Mwenyekiti. Sasa nyinyi mtembelee, unaleta majungu tu kwa mwenyekiti, inakuwa sio sawa sawa. Nyinyi mtembelee, na sisi tunapokuja basi tunapata habari zilizokuwa sahihi kutoka kwenu.
Kwanza kabisa, kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Mpwapwa natoa shukrani za kipekee kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotupenda. Ishara ya upendo wake imeshuhudiwa katika kiwango kikubwa cha fedha alichotupatia, ikiwemo fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo zilizopokelewa kuanzia Julai 2022 hadi Mei 23, ambapo kwa halmashauri peke yake tumepokea kiasi cha bilioni 39.049. Halmashauri ya wilaya Mpwapwa imepokea bilioni 21 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika sekta ya elimu, afya, kilimo na mifugo. Lakini LITA, chuo chetu cha mifugo, imepokea bilioni 1.573 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya chuo cha mifugo Mpwapwa, ujenzi wa bweni la wanachuo 208 pamoja na kumbi mbili za mihadhara. Lakini TARURA imepokea bilioni 3.79, lakini RUWASA wakapokea bilioni 11 kwa kipindi cha mwaka mmoja tunachoongelea cha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake kwetu sisi wana Mpwapwa. Miradi iliyotekelezwa na wadau wengine kwa kipindi cha mwaka mmoja, kuna ujenzi wa bwawa la umwagiliaji maji pale kijiji cha Msagali wenye thamani ya bilioni 27.9. Na tulijikita katika matengenezo ya barabara, madaraja, kuboresha hali ya mtandao wa barabara pamoja na ununuzi wa vitendea kazi. Mfano, tumekuwa na matengenezo mengi. Juzi nilienda pale kuangalia maendeleo ya ujenzi wa daraja la Tambi ambalo linajengwa kwa milioni 900. Kwa kweli ni daraja zuri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha mwaka mmoja ametupatia hela nyingi sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na network nzuri ya barabara ili tuweze kujiendeleza kiuchumi. Mimi naenda kutimiza miezi mitatu toka nihamia hapa Mpwapwa. Nilipokuja walikuwa na asilimia 52 ya makusanyo, leo wana asilimia 87. Wamefanya kazi nzuri sana baraza la madiwani.
Hiyo ndio uongozi wa mwezi, hamna majungu. Tunasema hadharani hapa, wabunge wa diwani wapo, wabunge wapo, wanapata salamu. Kwa tumepata salamu zenu, hata kama ndogo, lakini tumepata. Hatuwezi kutaja kama tukatushindanisha, tushindanishi hapa.
Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mpwapwa inampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo, hususa maji, barabara, madarasa, zahanati pamoja na vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mpwapwa imeazimia kwa pamoja na kuiagiza serikali kuwa katika eneo la mazingira lisiwe ni swala la kisiasa bali liwe ni swala la kiutendaji zaidi. Hivyo basi, kwa kauli moja tunaazimia viongozi wote wa serikali Za vijiji, vitongoji, kata pamoja na watendaji wa serikali waliojihusisha na uharibifu wa mazingira wote wakamatwe na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wote katika maeneo yaliyoharibiwa mazingira washirikishwe na wote kwa pamoja waende wakavune mazao katika maeneo yaliyoharibiwa ili kuwatia hasara wale wanaofanya zoezi la uharibifu wa mazingira.
Kwanza wamepongeza kamati ya siasa kwa kazi kubwa tunaifanya, lakini pili wamepongeza secretariat kwa ziara tunazofanya kuwafanyia semina viongozi wetu ngazi ya matawi na kata. Lakini la tatu wamesema kwa siku ya leo wao na madiwani hawatoachana.
Barabarani. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama sheria ipo ya kuzuia au zuio ya kupitisha mifugo barabarani, hilo nalo liwekewe mkazo ili walau hizi barabara zidumu.
Mkoleko katika kijiji kile kata ya Masa, kuna kituo kwa ajili ya matibabu, kituo cha afya pale zahanati Mkoleko pale, watu wanapata shida sana, wamama wajawazito kwenda kupima makosa kilomita 12, unakuta wamama wanajifungulia njiani, hata wachungaji watoto wanakuwa wanaona wanapozalilika. Kwa hiyo mimi ningependa kuona serikali ijaribu kusaidia wamama wale wanatoka eneo la mbali mno, yaani unakuta mama usafiri ni shida, tumbo limekwenda huko, siku ya siku utasikia kajifungulia kwenye palio fulani la ng'ombe. Kwa hiyo unakuta ni uzalishaji ule mama hapati heshima za msingi kama mama ambaye anaweza kutegemewa kwa taifa letu.
Majina yangu Jessica Enoki, ni katibu mwenezi kata ya Chitemo, pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya. Natoka kata ya Chitemo. Nashukuru sana Mama Samia kwa miradi aliyotuletea, ila kwenye kata yetu sisi changamoto ni barabara na maji pamoja na zahanati. Tuna watumishi wachache sana, pia shule bado tuna upungufu wa walimu mpaka sasa. Tuna wazazi tunachangia kila mwezi, mtoto anachangia 650 kwa sababu ya walimu wale wa kujitolea.
Lakini pia leo tulikuwa katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya Mpwapwa, ambapo pamoja na ajenda zingine tulikuwa tunapitisha mipango kazi na maazimio mbalimbali. Lakini moja kati ya ajenda iliyoibuka ni kwamba Chama cha Mapinduzi kimejidhatiti kwa dhati kuendeleza utalii katika wilaya ya Mpwapwa, ambapo katika mazingira hayo tumeona ni vyema kuendeleza historia ya wilaya yetu ya Mpwapwa. Ukisoma katika historia, wilaya ya Mpwapwa ni miongoni mwa wilaya zinazojenga na kutengeneza historia yetu ya mkoa wa Dodoma, ambapo kuna vivutio mbalimbali. Miongoni mwa hivyo vivutio ni njia maarufu ya biashara ya utumwa, hasa watumwa walipopita kuelekea katika mashariki kutoka magharibi, lakini pia hata wale waliokuja kusitisha na kufanya abolition ya slave trade katika eneo hili walifika eneo hili, ambapo kundi kuu lililoongoza msafara huo ni Church Missionaries Society CMS, ambapo walitengeneza makazi. Kumbuka walikuwa ni missionary, walitengeneza makazi katika eneo hili, ambapo katika eneo la Vinghawe maarufu kama Vine Highway waliweza kuweka makazi kwa muda na kutengeneza eneo kwa ajili ya kuabudu. Lakini eneo hili la Mpwapwa limetelekezwa na wizara ama na watu wanaohusika na upande wa utalii katika kutengeneza historia hii ili kuweza kuongeza mapato ya wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo sisi wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mpwapwa leo kwa kauli moja tumepitisha azimio kwamba ni lazima tutengeneze mazingira yatakayoweza kurudisha na kuhuisha eneo hilo ili biashara ya utumwa ili historia hiyo iweze kuhifadhiwa na kuweza kuongeza mapato ndani ya wilaya ya Mpwapwa. Kwa mfano, tunacho kisima cha maji ambacho walikuwa wanatumia watumwa, lakini pia tunayo maeneo mbalimbali ambapo watumwa walikuwa wanapumzika, hasa katika eneo la Miembeni ambapo kuna miembe waliokuwa nakula na kubakisha yale makoko ambayo yakaja yakaota kati ya miaka 1500 na point mpaka na 600. Lakini baada ya hapo kuna sehemu ya njia ambayo walikuwa wanapita ipo mpaka leo. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kwa namna moja ama nyingine ya ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na hata taifa kuona Namna gani ya kuweza kuendeleza historia hii, kwa sababu Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi na Mpwapwa ni sehemu hiyo, ili watu wanapotoka Dodoma kutaka kutanua eneo wafike Mpwapwa na kuweza kutembelea katika njia hiyo na eneo hilo la watumwa. Asanteni sana.